Yesu asifiwe kanisa. Asante. Kwa walio wageni, kwa majina naitwa Nelly Oudu. Nimeokoka, nampenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa kunipatia fursa kama hii kuiona hii siku salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanapitia hali ngumu sana, wengine hata hawakuamka, mambo ni mazito huku na pale. Nasi ambaye Mungu ametukirimia neema yake, hatuna budi tumshukuru Mungu tukisema ni asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni wageni, karibuni kama mtakaa na sisi, karibu kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwa neno letu la leo ambayo tumesomewa katika kitabu cha hiyo tumesomewa Exodus, Kutoka 24 mstari wa 12 hadi 18. Ambao wamekuja kuchelewa, nitasoma tena. Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria hiyo amri niliyoandika ili uwafundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa anazungumza na Musa. Na tunajua Musa alikuwa na watoto wa Israeli ambao walikuwa wameenda kinyume ya mapenzi yake Mungu. Naye Mungu tunaambia Biblia inasema alimwita Musa ili aweze kupatia sheria ambayo itaweza kuwaongoza wale wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Akamwambia hao wazee, tungojee hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Na tazameni, Haruni na Huru wamo pamoja nanyi. Kila mtu aliye na neno na awaendee. Musa akapanda mlimani, lile wingu likafunika mlima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishe Mungu alikuwa anataka kumpa nini Musa? Alimwambia apande kwenye milima. Na tunaambiwa alienda na mtumishi Yoshua. Na pale alipoondoka hakuwaacha. Alimwachia nani? Haruni na Huri. Ile Biblia imesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kabla sijaendelea, kichwa chetu ya leo ni kuzungumza kuhusu agano mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia kuna agano kadhaa ambayo imezungumziwa. Na agano ni nini? Ni kukubaliana kati ya nchi na nchi nyingine ama watu wawili kukubaliana kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya ibada kuna vile tutazungumziwa na Mungu katika ndani ya moyo yetu. Tunataka kukata kauli, tupata agano mimi na wewe na Kristo katika maisha hii yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutapata agano ambayo tuliambiwa hapo kwanza, tunapata agano ya Adam. Adam alikuwa amepewa nchi ya shamba la Edeni. Hapo kulikuwa na maagano. Tunaambiwa ya kwamba aliambiwa afanye sheria fulani, lakini Adam akafunja. Bwana Yesu asifiwe. Tena ninaweza kuona agano ya the grace. Kwa grace kwa Kiswahili inaitwaje?
Neema.
Neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kuishi kwetu tunaishi kwa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano ambayo Mungu ametupatia ya kwamba tunatembea kwa neema. Sisi tunapokuwa kwa shughuli zetu ya huko na pale, mambo mengi inatukumba sisi wanadamu, lakini Mungu ametupatia hiyo neema ya kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Agano nyingine ambayo tunaweza kuona kwenye Biblia ilikuwa ni ya wakati wa Noa. Yesu mwenyewe vile aliangamiza kundi kwa watu kwenye wakati wa Noa, Mungu alileta agano ya kwamba hataangamiza tena ulimwengu huu na maji. Alisema agano ambayo italeta pale ni kwa ajili ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano ambayo tumepewa tena pale kwa Biblia Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile Mungu tunaambiwa Sara na Abrahamu walikaa kwa siku nyingi bila kupata mtoto. Lakini alikata kauli akasema ya kwamba huu mtoto ambao umenipatia. Ndio tunaona hata wakati Yesu alipotaka kutoa Abrahamu alikuwa anataka kutoa Isaka. Mungu alikuwa anataka kujaribu kweli kama kweli anampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ile agano ambayo alizungumza akasema ya kwamba Mungu nitafanya hivi. Yesu alijaribu na kweli tunasikia storia ya Abrahamu alipoinua kisu akaambiwa simama. Akaambiwa angalia kando kulikuwa na nini? Kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea hapo kuna agano jipya sasa ambayo tunataka kiwe kichwa chetu leo. Agano jipya katika ama hiyo the grace, the covenant ambayo tunataka kutengeneza leo sisi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba the agano ambayo tumepewa saa hii ni Yesu Kristo. Tunaambiwa alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo ilikuwa ni agano Mungu alitupatia. Bwana Yesu asifiwe. Vile Musa aliweza kupanda milimani, alimwachia nani? Haruni na Huru. Nasi wakati huu hatuna Aaron na Huri, tuko na nani? Yesu Kristo. Hiyo ni Yesu mwenyewe alituachia Yesu Kristo hapo kwa ajili yetu. Anasema alikuja ili sisi tusamewe dhambi. Tunaishi sisi kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba yeye ni, yani Yesu alipokuja ili awe, yani akae in between sisi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikiri kwa maisha yako kusema Yesu ni Bwana, utaona ufalme wa mbinguni kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja kwa ajili yetu. Maisha yetu imekuwa ni mazito. Tuko na mambo mengi ambaye inatukumba sisi binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambaye inasumbua roho zetu siku kunapokucha. Inaweza kuwa ni kazi. Tumetembea huko na pale tukipisha milango. Lakini leo Mungu ameleta agano lake ya Yesu Kristo. Ya kwamba leo utakiri ya kwamba Mungu, kuanzia leo nataka kutembea na wewe. Kwa sababu pengine ulikuwa unatembea kwa uwezo wako peke yako. Ulikuwa unatembea mwenyewe unasema nimesoma, nimesoma. Watu wamesoma wapenda, lakini they are just at home. Bwana Yesu asifiwe. Nasi ambao Mungu ambaye amekupatia kazi ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema. Hiyo agano Mungu ametupatia sisi ya kwamba tutembee katika neema ya Bwana. Usitembee peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuta hata kwa familia. Familia inafunjika kwa sababu Mungu hayuko pale. Agano mliweka nyinyi wawili, lakini inafunjika kwa sababu hakuna neema pale. Tumeachiwa Yesu Kristo ili tumwendee. Tunasikia kwa Biblia inasema ya kwamba Haruni na Huri alipoachiwa ili Waisraeli wamwendee kwa shida yoyote ambayo wanaweza kuwa nao. Nasi Mungu ametuachia Yesu Kristo. Anasema tumwambie lolote ambayo tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Tumwambie Yesu ile tuko nao moyoni mwetu. Iwe ni nyumba yetu, iwe ni watoto wetu, iwe hata ni magonjwa, tumwambie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo wanakwaya uimba, wanasema mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tumwambie Yesu. Vile Musa aliwaachia Haruni wa Israeli, anasema kwa lolote ambao mko nao mumwendee hao wazee. Nasi Mungu ametuachia Yesu Kristo ili sisi tumwendee. Bwana Yesu asifiwe. Tumwendee Kristo kwa mambo mengi. Maisha imekuwa ni magumu, lakini tumeachiwa Yesu Kristo ambaye ni mwana wetu wa pekee, alikufa msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haina formula vile utazungumza na Mungu wako. Huo umeshout, Mungu anasikia. Ukisema polepole, Mungu Anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru, mimi nashukuru Mungu kwa hiyo agano jipya ambayo Mungu ametuachia kupitia mwanao Yesu Kristo hapa kwa ajili yetu, ili chochote ambayo tunataka, matamanio yako, shughuli zako zote, muhusishe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakuongoza. Sasa tunaambiwa Moses alipoenda kupanda milimani, tunaambiwa kulikuwa na wingu ambaye ilimfunika uso wake, kwa sababu hangezungumza na Mungu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa pale siku ya saba, hiyo kitu ikaondoka, ambaye ilikuwa ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni roho ambaye ilikuwa izungumze na, because tunaambiwa ya kwamba halipo roho, utukufu wa Mungu ulikuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Alipo roho, Mungu yuko pale. Ukizungumza Mungu akuongoze, ukikata kauli, ukisema, ukikata agano, umesema the covenant I want to make with God, ya kwamba atembee na sisi, atembee na sisi kwenye kanisa, atembee na sisi kwenye nyumba yetu, atembee na watoto wetu, atembee kwenye kazi yetu. Ni agano ambao unatengeneza wewe na Yesu wako kupitia nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusitembee peke yetu wapendwa. Tusitembee na nguvu zetu. Tuko na mtu tumeachiwa ambaye ni mwana Yesu Kristo, anasema tumwendee yeye, maana yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tumepanda milima, tunasema pole kwa wapendwa wetu. Tunajua hamuko peke yenu, muko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mmeachiwa Yesu peke yake, si watu. Yesu peke yake yuko pale kwa nyumba zenu, ili awaongoze, ili awasaidie. Yeye ni msaidizi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba tuendelee tumwambie Yesu yale iko ndani ya moyo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na Yesu ambaye anaweza kukomboa. Tuko na Yesu ambaye anaweza kuinua. Tuko na Yesu ambaye anaweza kubadilisha wapendwa. Umesikia ushuhuda ya watu watumishi wa Mungu hapa, anasema mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa. Kwa sababu tuko na Mungu ambaye anabadilisha. Na Yesu anapokubadilisha unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru sana Mungu kwa sababu mimi nampenda Mungu kwa sababu ametuachia msaidizi mwema ambaye ni Yesu Kristo. Lolote ambao unajitaka umwambie Yesu na yeye atakutatulia. Bwana Yesu asifiwe. Tusitembee peke yetu kanisani. Tusitembee wamama peke yetu. Tuwe na Yesu ndani ya nyumba yetu. Tuwe na Yesu pamoja na watoto wetu. Watoto wako wanaenda kazini, mkabidhi kwa Bwana, kwa sababu Yesu ni msaidizi wetu ambaye tumeachiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu tukimwambia ni asante kwa hiyo agano. Kata kauli ndani ya maisha yako. Umwambie Mungu, sitaki tena kutembea peke yangu. Umetuachia Yesu Kristo ambaye anataka akae ndani ya maisha yangu. Ile lolote ambaye natamani nimwambie Yesu, nisimwambie binadamu. Because binadamu si mtu wa kuaminika. Mambo yako yote umhusishe nani? Mungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, palipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana. Tuamini na tushukuru. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako tumeipokea Mungu wetu asubuhi ya leo. Asante Mungu wetu kwa sababu itatembea na sisi wiki hii yote. Ilinde watoto wetu, ilinde nyumba zetu, ilinde kazi yetu. Tutakaporudi tena Mungu wetu tutakupa sifa.
Asante Kristo kwa sababu umezungumza na sisi kwa undani. Mungu, jidhihirishe ndani ya maisha yetu, tufundishe Masia kutembea na wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.